Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Watazamaji wetu popote pale mlipo, mnapotutazama dunia mzima, tunashukuru kwa sababu ya kuwa msaada kwetu. We are delighted today to bring to you the Word of God as it is written in the Bible and the message that God has given unto His church. Today we are reading from the book of Judges chapter 16. Judges chapter 16 verse 1. The Bible says, Then went Samson to Gaza and saw there an harlot, and went into her house. And it was told that Gazarites, saying, Samson is come hither. And they compassed him in, and laid wait for him all night in the gate of the city, and were quiet all the night, saying, In the morning, when it is day, we shall kill him. And Samson lay till midnight, and arose at midnight, and took the doors of the gate of the city and the two posts, and went away with them, bar and all, and put them upon the shoulders, and carried them up to the top of an hill that is before Hebron. And it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. And the Lord of the Philistines came up unto her and said unto her, Entice him, underline the word entice him, and see where his great strength lieth, and by what means we may prevail against him, that we may bind him to afflict him, and will give thee every one of us 1,100 pieces of silver. Underline verse 5. And Delilah said unto Samson, Tell me, I pray thee, wherein thy great strength lieth, and wherein thou mightest be found at afflict thee. And Samson said unto her, If they bind me with the 7 green withes that were never dried, then shall I be weak and be as another man. Underline the word another man. Then the Lord of the Philistine brought up her 7 green withes, which had not been dried, and she bound him with them. Now there was men lying in wait, abiding with her in the chamber. And she said unto him, The Philistines be upon thee, Samson. And he brake the withes as a thread of tar is broken when it toucheth the fire. So his strength was not known. And Delilah said unto Samson, Behold, thou hast mocked me and told me lies. Now tell me, I pray thee, wherewith thou mightest be bound. And he said unto her, If they bind me fast with the new ropes that never were occupied, then shall I be weak and be as another man. Delilah therefore took new ropes and bound him therewith, and said unto him, The Philistines be upon thee, Samson. And there was liars into weight abiding in the chamber, and he brake them from all his arms like a thread. And Delilah said unto Samson, Hitherto thou hast mocked me and told me lies. Let me wherewith thou mightest be bound. And if thou weavest the seven locks of my head with the web. And she fastened it with a pin and said unto him, The Philistine be upon thee, Samson. And waked out of sleep and went away with the pin of the beams and with the web. And she said unto him, I love thee. Then thou heart is not with me. Thou hast mocked me these three times, and hast not told me wherein thy great strength lieth. Father, in Jesus' name, Lord, I want to take this time to thank you for the great work you have done through us, O Lord. Lord, I thank you for your greatness, your love, your anointing, and the vision you have given unto the church. Bless the ministers of the gospel. Bless your children, O God, I pray, and protect what you have given unto them. Lord, I not lay a prey unto your people, and your people will not be destroyed. Speak to us through your word, and send your angels, O God, and release the spirit of revelation and understanding. Lord, as I teach your word, release your revelation, O God. Father, we thank you. We bless your name. In Jesus' name, I pray, believing. And all the children of God say amen. Leo hii Mungu amenituma kwako na ujumbe ambao ninakuletea hapo ulipo ni unaosema hatari ya kujianika mbele ya shetani. Hatari ya kujianika mbele ya adui wako. Mara nyingi watu wamelaumu shetani, sio mbaya, lakini kuna makosa ambayo sio shetani amefanya. Kuna makosa watu wenyewe wameshafanya, na kwa sababu umeshafanya lazima utalipa gharama, lazima utalipia maamuzi ambayo umeyafanya. Kuna watu walitoka kwao wakiwa na raha, wakiwa na furaha, kienda kutafuta ajira, kwenda kuolewa, kwenda kufanya kazi, huduma, But on the way, njia yao ikabadilika. Mungu ni Mungu wa msamaha, lakini kuna vitu vingine Mungu hawezi kusamehe. Kwa sababu unapofanya maamuzi yasiyo sawa, Mungu hawezi enda na wewe. Ni rahisi watu kusema mtu wa Mungu aliingizwa katika tundu la sindano, tundu la simba, Mungu akamuokoa. Sawa? But remember one thing, sio yeye alijiingiza pale simba walikuwa, ni maadui zake walimuingiza humo, na kwa sababu ni mtu wa Mungu ilibidi Mungu amuokoe. Ni rahisi kuimba ama kukiri ama kutangaza ya kwamba Ayubu aliteseka. Nataka uelewe, Ayubu hakuteseka kwa sababu alitaka. Ni shetani alimuingiza kwa mashaka, na kwa sababu ni mtu wa Mungu ilibidi Mungu amuokoe kutoka mashakani. Angelijipeleka yeye mwenyewe, angeliachwa pale kwa sababu ni chaguo lake. Yusufu tunasoma kama vijana ya kwamba alienda kwa nyumba ya mfalme, mke wa mfalme akataka kulala na yeye. Mke wa mfalme ndiye aliyemkamata, na kwa sababu alikuwa na Mungu, Biblia inasema Mungu alimsaidia kuponyoka mikononi mwa ule mama, ni kwa sababu Mungu alikuwa na yeye. Na ukumbuke ya kwamba sio Yusufu alijipeleka, kwa sababu angejipeleka yeye Mungu angelimwacha. Kuna watu leo wanalia, ndio wameokoka, maisha yao yanadidimia, ni kwa sababu ya maamuzi ama wao watu hao wenyewe wamejianika. Adam na Hawa, mwanadamu wa kwanza, Mungu alimpa shamba la Eden akamwambia usifanye hii, usifanye hii na usifanye hii. Miaka ile ambaye walikaa hivyo, Biblia inasema waliishi maisha mazuri, lakini walipoamua kuenda kinyume cha kile Mungu alichowaambia, mateso yao ikaanza, na Mungu mwenyewe akasema mtakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu, kwa sababu ni maamuzi umeyafanya. Kenya haiko mbaya kwa sababu uchumi ni mbaya, na uchumi haujaporomoka kwa sababu kulikuwa na korona. Kuna watu wakati wa korona walifanya maamuzi ya kutafuta Mungu, kwenda kanisani, na mpaka leo wanafuata Mungu na wanaenda kanisani. Kuna wale walifanya maamuzi wakasema, kwa sababu tumekaa miaka miwili bila kwenda kanisani, hakutuathirika, wameamua kukaa nyumbani, na kwa sababu wamefanya hivyo wanalaumu korona. Korona sio sababu, sababu ni maamuzi ambayo umeamua wewe. Mungu hajaacha kuokoa watu, Mungu hajaacha kusaidia watu, lakini kuna sehemu Mungu hawezi enda. Ukiamua kwenda utaenda peke yako na Mungu atakuona ukiharibika. Nisikilize hapo, nisikilize vizuri pale ambapo ulipo. Ni maamuzi gani umeyafanya wewe? Kwa sababu ulipotoka kwenu ulikuwa mtu mzuri, mbona kaharibika? Biblia inaongea kuhusu Samson. Alikuwa mteule wa Bwana na akaambiwa ya kwamba usinyoe Hakuna baraka za Mungu zinazokuja maishani mwa mtu bila masharti. Nimeona watu wameacha masharti ambaye Mungu amewapa, na kwa sababu ya hiyo lazima ataporomoka tu. Lazima utaenda chini hata ukafanya nini, kwa sababu kila baraka ina kiegezo chake. Hakuna mimi nimekuita kama mtumishi wangu, omba, ishi vizuri, kama maisha matakatifu, elekeza watu wangu. As long as you do what God told you, you will enjoy doing ministry. Lakini unapogeuka, ulimwengu unakugeuka. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, pale ambapo upo, ningependa tu kusema ya kwamba ama kuwajulisha kanisa ya kwamba kanisa haistahili kuteseka kama vile watu dunia wanavyoteseka. Kwa sababu wewe umeitwa, uliambiwa fanya hivi. Mungu alikufundisha. God used your pastor to give you direction. And those days that you used to do what you are told, your life was fantastic. You used to enjoy going to church. You used to enjoy giving unto God. But when you listen to the harlot, listen to me, when you paid your attention to the words of the harlot, that was the beginning of your downfall. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa, na shetani sio mjinga. Shetani anatafuta, anauliza Samson, huyu mama, where is the secret of your strength? Kuna watu leo wanauliza, wewe kufaulu kwako siri yako ni nini? Hii afya yako siri yako ni nini? Unajua kuna siri ambaye Mungu ameshakupa, ambaye haijulikani kwa shetani, haijulikani kwa watu wa mataifa. Unless you expose yourself to them, hawawezi. Wanatafuta, what is your secret? The church, we are operating under the secret, under the divine direction, and the enemy is still looking for our secret. He's asking every day, how can I know? How can I know the secret of a successful believer? Samson was successful kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, alikuwa na nguvu ambazo sio za kawaida. Lakini kuna kitu ambacho huyu mwanamke, listen to me, the Bible says, can we read verse 2? And it was told the Gazites, saying, Samson is one hither, and they compassed with him and laid out for him all the night in the gate of the city, and were quiet at the night, saying, in the morning when it is day, we shall kill him. There are people who have laid secretly. You are doing business, lakini wamejificha. Wanasema mchana ukifika, we are going to kill his business. We are going to kill his family. We are going to kill his husband. We are going to kill his vision. Uko lakini watu wamevamia. Wakamwambia ikifika asubuhi, sikiliza, wale watu ambaye wanataka kukumaliza wewe wamekuotea usiku. Wanasema tunataka tumalize. Na jambo lingine, Samsoni, Biblia inasema Ya kwamba akaingia kwa nyumba ya kahaba. Yawezekanaje mtu wa Mungu aingie nyumba ya kahaba? There are people who have made bad choices in their lives. They have left the way of the Lord. Instead of going where God is, they have chose to stay at home. On Sunday, wameenda kutembelea their friends. Tomorrow in the morning, wako kazini kwao. The problem is not the church. Umeamua kwenda kwa kahaba. Na Biblia inasema Samsoni alipoenenda kwa kahaba. Unajua wakati wowote unapoacha kutenda mema, maovu lazima itakufuata. We have done a lot as a church, as church member, as church pastors, priests. Do you know some of the things that we are teaching you? If some of us, these things would have been exposed to us in the early days, we would be far by today. We sat under successful men of God who are not able to teach us, to show us the secret of their success. We learned the hard way. But thank God, God came for our rescue. Lakini unaweza fundishwa, unaambiwa omba usiingie majaribuni, wewe unakataa kuomba. Wewe utapigwa mama. Umeingia nyumba ya kahaba. Samsoni ameacha mambo ya Mungu, ameingia kwa mambo ya kahaba. Unajua kama saizi many members of the church, they don't give offerings in the church, nor do they tithe. They have listened to people, wrong people. Na ujue hii ni mbinu ya kukurudisha kule ambapo ulikotoka. Very soon mapepo yaliyokuwa yamekutoka yatarudi. Magonjwa yaliyokuwa wameenda itarudi. Neema ambayo ilikuwa inafanya kazi haitakufanyia kwa sababu umeingia kwa nyumba ya kahaba. Na alipoingia, Biblia inasema Delila alimuuliza, nionyeshe siri ya nguvu zako. Usipoonyesha shetani siri ya kufanikiwa kwako, siri ya kuishi maisha mazuri, siri ya kuishi healthy life, lazima, yani usipomuonyesha hakuna vile atakuataka. Tumefundisha watu about altars. Watu wakasikia masomo, waka read books. They did what we told them and they were excelling. Then they had somebody on TV. Is downwashed. Yeye alifagia everything that you were taught. You started listening to him. What has happened? You are going backwards. Kwa sababu umefanya maamuzi. Unajua sio watu wote ni marafiki zako. There are things ambazo zita sound vizuri but they are demonic. Kuna maroho yanataka kukurudisha kwa class. Shetani hana raha. Shetani hana raha wakati unaishi maisha Ambaye wewe sio mgonjwa. Shetani hana raha wakati akiona biashara yako inaendelea. Shetani hana raha akiona familia yako inaendelea vizuri. Atafanya juu chini, na ndio maana anatafuta siri. Ukiwa mwanamke ambaye umeolewa na wewe kila saa unaongeanga against your brothers, against your father, against your mother, against your relatives, in front of this man na watu wao, wakati watakapojua siri za kwenu, that will be the end of you and you will have no place to run to, because they have known your secret. They know your brothers are bad. They know your father is bad. They know your people are not good. What else? Na kama umewaambia watu wenu wote na wabaya, what will make this gentleman to trust you and believe you? Si atajua hata wewe ni kama wao. Atakaa na wao half, atakaa na wewe half half. Huwezi. Wives, you are suffering because ulienda ukaolewa, na kwa sababu wewe una kichwa mbaya, unataka kukula vitu vya mume wako peke yako, ukaanza kupiga ndugu zako, ukapiga dada zako, all your relatives. How comes? Yawezekanaje watu wote wa kwenu ni wabaya, wewe ndio mzuri? Hata mtu atajiuliza, kama huyu mtu anasema auntie ni mbaya, uncle ni mbaya, daddy ni mbaya, shanga ni nini mbaya, how comes huyu nitamwamini aje? Shida ni nini? Umejiletea shida wewe mwenyewe, umejianika mbele ya shetani. Wewe umejianika, umeanika uchi wako. Samsoni anaulizwa, show us, show me the secret of your life. Kuna watu wameshajianika, na ndio hiyo ndio imekuwa chanzo cha shida zake. Young man, ukitaka kuoa leo, sikiliza vile wasichana wale unatembea nao vile wanaongea. Young lady, sikiliza hao watu vile wanavyoongea. Wewe kama ni mtu wa Mungu unaendanga kanisani na leo unataka kuoa, yule mtu unataka kuoa unamuona kabisa anakujanga once in a month in the church. What makes you believe ya kwamba ukimuoa ataanza kuja frequently? Nisikilize vizuri, wewe ambaye uko Qatar, uko Dubai, uko America, uko London, uko Italy, uko in Africa, umetoka East Africa umeenda West, umetoka West, you are in the East. Jifundishe, how did you expose yourself to the enemy? Samson alienda. You can be in a good church, pale ambapo injili inahubiriwa, na shetani akupe pasa moja ambaye he will tamper with your mind na kuonyeshe pasa wako ni mbaya. How? Kama huyu mtu alikuhubiria ukaokoka akakulea, amekuwaje mbaya? Si angekuwa mbaya from day one. Usijianike mbele ya shetani. Kuna watu wanataka kukurudisha kule ambapo ulitoka. Sema nakataa. There are people who have never settled for the last 20 years. Kila mwaka anabadilishanga kanisa. Ukimtafuta sana, kila mwaka anabadilishanga kanisa. If you happen to listen to those people, oga,
They will remove you from the land of the garden of, huh? The garden of what? Amjui? Pale Adam and Eve ilikuwa inaitwa the Garden of Eden. Choices have consequences. Nyinyi watu wa kanisa munisikilize. Kama pastor wako alikufundisha maombi na kuna mtu anakuja na kuambia usiombe, ujue hiyo ni roho inataka kukurudisha, zile shida ulizokuwa nazo zitarudi. Ukweli huwa unashikwa, unaulinda na unaenda nao. Kama hautoi sadaka ya madhabahu, madhabahu itakuneneaje? Na Mungu tayari anajua huyu mtu alitolewa hapa, ako class 2. Na wewe unapata mtu wa kindergarten anakuconvince, utaendelea aje? Kama ulifundishwa ya kwamba kushinda roho ya umaskini is through giving, and right now umetafuta mtu amekuambia wachungaji wanakunyang'anya, don't you think hao watu wanakupeleka kule ulikotoka? Wewe haufikirii. Wakati ambapo ulikuwa unajenga church, kazi yako ilikuwa haisimami, nyumba yako ilikuwa haisimami. Unapata mtu ambaye anakukon, and you see these people are very crafty. These harlots, I call them spiritual harlots, they are very crafty and they are very clever. Kitambo wachukue kile kiko kwako. You see, people who have run away from a giving church and they have gone to the church where they don't give, they end up giving everything. Wacha ile kidogo walikuwa wanatoa. Wanaendanga ile siku huyo mtu atawaomba ile kitu anataka. They will give him unknowingly and they will give everything. And that will be the end of them. Yule mtu ambaye anakutoa kwa pasta wako, sana kudanganya, anajua kuomba. Anakuambianga huyo pasta hata tunatoanga pesa hatuonangi ile kazi inayofanya. So unamsikiliza. Listen to him. Ile siku atakuitisha ile yake, it will be more than what your pastor has taken from you. Na ujue heri hiyo ya pasta unaona inajenga, yake ni yake. Na wakati inaingia kikapu cha, that will be the end of you. Hiyo ndio utaanza kudidimia, kazi yako inaharibika, na anakudanganya, I'm praying for you, I'm praying for you, I'm praying for you. Anakupigia simu. Kama huyo mtu ni mzuri sana, kwa nini asiongee na washirika wake badala ya kuongea na wengine? Why? Kwa nini? Kama huyo mtu ana anointing sana, anasema ni mtume, ni mtu wa, kwa nini asianze kanisa yake? Ahubirie watu 20, wamsikilize for the next 4 months. Ask yourself. Ni roho ya Delila. If that man you have met on the street, you woman, mwanaume huyu ambaye umekutana naye anakuambia he loves you and he knows you are somebody's wife. Why can't you tell that man To go and love his wife. A man who has deserted his wife, he has deserted his family, his children. You cannot trust him with your children because he's evil. Kama aliacha watoto wake wanalala njaa, anakuja anakudanganya, anakwenda anaenda nawe mke wa mtu, ujue vile amedanganya mke wake ndivyo atakavyokudanganya. He is not trustworthy. Can I hear amen from somebody? Hallelujah. Ambia jirani yako usijianike mbele ya shetani. Show me your strength. Delila anauliza Samson mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna watu shetani atakuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kanisa, the Kenyan church, murudi kule muliacha. Shida sio corona. Nataka nikwambie shida sio corona, shida ni wewe. Kuna watu wakati wa corona walienda kanisani na wanaenda mpaka leo. Kuna watu wakati corona walienda. They traveled to Nairobi to attend a church service. Hawakuacha kwenda church. And because of that spirit, today they are doing well. Kuna watu Mungu amewabariki, kuna watu Mungu amewainua, lakini ukiingia nyumba ya Delila, mwanangu, Delila atakuua. Anaweza kuwa hana uwezo as a woman to kill a man, lakini she has some agents. She's a woman on the mission. Huyo mtu anakutenga kwa pasta, huyo mtu anakutenga kwa kanisa, huyo mtu anakutoa kanisani. Sio yeye, he has no power. Ana ma-agents, they are waiting to kill your business. Be very careful. Unless you give in to the devil, the devil cannot destroy you. Some of you people, some of you members, you left supporting your church and you are supporting another, you so-called man of God. Kanisa yako munacheza muziki kwa vumbi na unaenda kununua viti vya plastiki kwa kanisa ingine, na yako yenyewe huwezi nunua simiti. Hiyo ni roho ya Delila. Mtu anapendanga kwake. Amen. The Kenyan nation, nchi ya Kenya inajengwa na Wakenya wenyewe. When we love this nation, tutajenga Kenya na Kenya itabarikiwa. We have no place to go. This is our land. This is our motherland. Lazima tujenge Kenya. Can I hear amen from somebody? Wewe mwanaume, hiyo ni nyumba yako, jenga hiyo nyumba. Love your children, love your wife. Wewe mama, love your husband, take care of him. Hauna mume mwingine. Kama kuna kitu ya siri unaweza mwambia, mwambie. Unajua kuna wamama wako na siri sana. Daktari wanajua mpaka uchi wao. Their husbands hakuna kitu wanajua ile daktari anajua. Kuna ugonjwa unaendanga kutibiwa kisiri. Your husband hata ajui. But unaweza enda kwa daktari umwambie 1 2 3 4 5 5. Your own husband ambaye hata ukishindwa kulipa bili, yeye ndiye atakuja kulipa. Watu wanaishi maisha ya siri. You are suffering, nobody knows. Ni maisha ya Delila.
Amen. Nipungie mkono, sema asante Yesu. Sema Baba nisaidie. Umenisikia? Wewe umeenda, you have come in this city. Maybe you are a member of this church. You used to sing where you are. Why are you not singing? Ile kanisa ulikuwa mashamba, ulikuwa praise and worship leader. Why are you not singing? In that church where you are, you are an usher. Why are you not ushering? Can you ask yourself? You met Delilah. What is she doing? She's after the secret of your strength. You have already exposed yourself. Already umejianika kwa shetani. That's why nowadays you don't tithe. Sababu shetani amesha, wewe umemuonyesha siri zako na hizo ndiyo anakuua nazo. You are a good giver. You no longer give. What happened? You just went to the harlot and you exposed yourself. You used to be a very good lady in the church. Nowadays, you are just too crafty. Hakuna mtu anakuelewa. Do you think the problem is the pastor? No. You have just given up, you have given yourself to the Delilah. And she's looking for your strength. Amen. Hallelujah. Hautawahi sikia ati Mungu ameshindwa. Ni wewe utashindwa. Wewe ukiacha, wewe ndio utashindwa. Sio Mungu. No. Adam na Hawa walipoacha Mungu, wao ndio walipata shida, sio Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Musa ameenda kuomba, wakatengeneza miungu ya shaba. What happened? Nyoka haikuuma Musa, nyoka iliuma wao. Kwa hivyo shikilia kile ambacho umefundishwa. Kama ni maombi, be prayerful. Kama ni tithe, give your tithe. Kama ni kusupport ministry, support the ministry. Mimi naongea kama pastor, wewe unanisikiliza. Na mimi pia ningependa nikuambia, if you don't support your own church, don't even support me. Because you are a bad girl, you are a bad man, you are a bad boy. Mtu anaanzia pale yuko. Shida itaanzia hapo upo. Ukibomoa nyumba yako mabati, ni wewe unaenda kulala ndani. Anzia hapo upo. Simama na huyo mtumishi wa Mungu. Ile project mko naye, uwe mtu wa kwanza. You don't support your pastor, you don't support your bishop, but you are supporting one of his pastors. Na unasema hii ni kikapu moja. Sio kikapu moja. That's just foolishness of high order. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijianike. Maana nywele ikinyolewa. Simama kwa miguu yako. Ambia jirani yako, nywele ikinyolewa yako yameisha. Amen. Ambia mtu mwingine, nywele ikinyolewa yako imeisha. Am I communicating? Nywele ikifanya nini? Aha.
Yako inafanya nini? Yako imeisha. Nywele ikinyolewa, usijipeane kwa shetani. No. Don't. Some of you, you are aging up. And the devil has already convinced you that now at this age you need to sleep 24 hours. Be very careful. There is a route ukichukua. Umewahi kujua, if you may ask our chairman here, even though he has retired, lakini ile masaa, I hope so, ile masaa alikuwa anazoea kwenda kazini akiamuka, bado iko hii. Hawezi lala. Kwa sababu kitu kimezoeleka ya kwamba by 8 I'm supposed to be somewhere. Your brain imekuwa tuned. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wamezoea fast service, their brain is tuned. They know by 6 I must be in the church, isn't it? Hallelujah. But ile siku utaanza kusikiliza wale wanakujanga kanisani saa 6 kasorobo, unaanza kuja hiyo ibada, shida zao zinakuwa shida zako, because kuna kitu kinawafanyaga wanafanya hivyo. Kwa hivyo once you listen to them, roho ya Delila. I want us to pray. Amen. Don't expose yourself. Ambia jirani yako usijianike mbele ya shetani. Amen. Fanya ile kitu ulikuwa unafanya. Why did you stop giving tithe? Why have you refused to support the ministry? Are you doing well? If you compare your life, the days you are supporting the church and these days you don't support the church, ni siku gani ziko nzuri? Ni hizi? No. Roho ya Delila ni mbaya. Kufia ndani, kufia ndani ya Mungu. Amen. Kufia ndani ya Mungu. Ninasema kufia ndani ya Mungu. Hata ikiharibika iharibikie ukiwa ndani. Ombanga ikiwa ndani. Amen. Usiwe nje. Hata mambo ikiwa magumu, yawe magumu ukiwa ndani. Huku ndani ni kuzuri, hata ikitokota ni kuzuri kuliko nje. Kaa ndani. Just yani jiweke ndani. Kwa Mungu ni kuzuri, wapendwa. Ninasema kwa Yesu ni kuzuri. Nje huko ni kubaya, kwa Mungu ni kuzuri. Inua mikono yako, omba Mungu. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nakataa roho ya Delila, nakataa roho ya kuingia kwa kahaba katika jina la Yesu. Hapo pale ambapo ulipo, anza kuomba Mungu. Kuna watu wako nchi za wenyewe, hamna pali pa kwenda, pesa imeisha, umefilisika wewe, na kazi imeisha, hauna air ticket, na hata hauna chakula, na hauna pali pa kuishi. You are on the street, you are struggling, and people have been laughing at you. Walikuwa naona ukienda kazini. Mwambie Bwana nisaidie. Kama ni kutoka kwa nyumba ya harlot, anza kutoka katika jina la Yesu. Anza kutoka, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana nipiganie. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe, kibali cha Jehova kiwe pamoja nawe katika jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni akulinde na kutetee. Kuna watu hawana pali pa kwenda, waume zenu wamewawacha, amekuzalisha akakutupa. Unahitaji Mungu. Huyo mume ameenda kwa Delila na yeye amekuacha, labda amekuacha kwa mazungumzo yako, labda amekuacha kwa yale uliyemtendea. Alikuja kwa nyumba hakumpokea, alikuja kwa nyumba ukamfukuza, alikuja mapema ukamwambia arudi kwa wake wenza wake wale alikuwa anatembea na wao. Siku moja akaamua kwenda na hakurudi. Mwambie Bwana, nisamee yale niliyotamka, yale niliyosema, niregeshe ndoa yangu, niregeshe nyumba yangu, niregeshe biashara yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba afya. Kuna watu walichezea maisha yao, kuna watu walichezea ujana wao, wameambukizwa magonjwa ambayo sio ya kutibika. Unaweza mwambia Mungu, niokoe, niondoe kwa nyumba ya Delila, niondoe kwa nyumba ya kahaba, niondoe kwa nyumba ya kutangatanga katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe. Ninakunena baraka kuanzia leo. Pokea kibali, pokea neema, pokea ushindi wa Jehova in the mighty name of Jesus. Nakemea roho ya kukurudisha nyuma, nakemea roho ya vifo na mauti katika jina la Yesu Kristo. Hiyo laana ya kwenu isirudi tena. Kila ambacho ulikuwa umekiacha kisichipuke tena katika jina la Yesu. Ninatangaza kama nabii ya kwamba utarudia njia ya Mungu na Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu akutetee, Mungu akuonekanie in the mighty name of Jesus. Na nena baraka, na nena baraka kwako katika jina la Yesu. Chochote walichonena kinyume chako na king'oa katika jina la Yesu. Mungu akuondoe kwa nyumba mbaya, Mungu akuondoe kwa marafiki wabaya, akuondoe na kuepushe na wale ambayo wamejiandaa kukumaliza kiroho na kimwili. Ninanena baraka kwako, pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Nimeomba na hata kuamini.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema ni wewe. Hapo nilipofika Baba, nasema.